From now on.
Na maisha ya watu yatainuka in Jesus name.
And people's lives will raise in the name of Jesus.
Maisha yako pale ulipo lazima uokolewe, lazima ufanikiwe rohoni, lazima ufanikiwe kimwili, lazima ufanikiwe kimaisha, kiafya, kiuchumi, lazima ufanikiwe, kwa sababu kumwamini Mungu sio kuwa maskini.
Your life where you are, you must be saved. You must prosper spiritually. You must prosper in the flesh. You must prosper in life, in health, in economy. You must prosper because believing God is not being poor.
Kumwamini Mungu ni mafanikio ya kuwa na Yesu moyoni, akili kichwani na hela mfukoni lazima iwepo.
Believing God is prosperity of having Jesus in your heart. Your mind is the sound mind, and money has to be.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful clap.
Arise, arise.
And shine. And shine.
Inua mikono juu, sema Yesu, lazima giza liondoke kwangu leo na nuru ije katika maisha yangu, na kila mwizi wa maisha yangu leo lazima akamatwe.
Raise up your hands, say, darkness must flee to me today, and light must come to my life. Every thief of my life, today they must be arrested.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Ayaya, sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Arrest the thief, arrest the thief.
Katika maisha, kwa nini tunazungumzia giza?
In life, why are we talking about darkness?
Yesu alipokuja duniani, jambo kubwa alilokuja nalo, alikuja kuleta nuru.
When Jesus came to the world, what he came with, he came to bring light.
Na alikuja kuleta nuru kwa nini?
And why did he come to bring light?
Kwa sababu giza lilikuwa limefunika maisha ya watu, na giza likifunika maisha yako, maisha yako hayaonekani, maisha yako hayafanikiwi, maisha yako yanaharibiwa.
Because darkness covered people's lives. And when darkness covers your life, your life will never be seen. Your life will never prosper. Your life will be destroyed.
Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza, kwa sababu watu wanafikiri mwizi mkubwa ni yule anayeiba anaonekana.
The Bible says in the book of John, chapter, because people think that a big thief is the one that can,
Yule anayeiba anaonekana.
the one that you can see stealing.
Tunao polisi wetu wanamkamata yule anayekuibia akionekana, polisi watafanya kazi, mahakama itafanya kazi.
We have our police. They will arrest that one. The one who steals and be seen. Police will do their job. The court will do its job.
Lakini kuna mwizi asiyeonekana, huyo ni mwizi wa waizi.
But there is a thief who is not seen. That is the thief of thieves.
Yaani huyo asiyeonekana ni mwizi wa ulimwengu wa roho.
The one who is not seen is a thief of the spiritual realm.
Bwana amenituma.
The Lord has sent me.
Yule mwizi ambaye polisi hawezi akamuona, tunaenda kushughulika naye Jesus name.
The thief that the police cannot will deal with that one in the name of Jesus.
Wanaoiba maisha yako kiroho tunashughulika nao.
Those who are stealing your life spiritually, will deal with them.
Wanaocheza na nyota yako tunashughulika nao.
Those who are playing with your star, we are dealing with them.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya polisi wetu.
We thank God for our police.
Waizi wanakamatwa, waharibifu wanakamatwa, lakini kuna waharibifu ambao hata ukienda kushtaki polisi, polisi watakufukuza, watakwambia hatuelewi hiyo lugha.
Thieves are arrested, and all the thieves are arrested. But they are all the destructors. Even when you go to sue them to the police, police will chase you away. They will tell you that we don't understand that language.
Ukimwambia mtu ninalima mahindi mengi na eka nyingi, ninavuna kidogo, na mwingine anavuna eka chache, anavuna nyingi, polisi hata kuelewa, atakwambia hiyo ni kawaida, kwa sababu
If you tell someone, I farm a lot of maize, and I have many hectares, and I reap few, and another one few hectares, and you harvest more. Police won't understand you. They will tell you that that is not, because that language
hiyo lugha haiongelei kwenye ulimwengu wa kawaida.
is not spoken in the normal rate.
Ukienda kumwambia polisi kuna mtu amechukua mke wangu, polisi atamkamata huyo mtu.
If you go to a police, somebody have taken my wife, the police will arrest that person.
Lakini ukienda kumwambia polisi, tukilala usiku kuna jamaa linakuja lina rangi hivi na hivi, linalala na mke wangu, mimi nikiwa fofofo na mke wangu analiona lakini hawezi kulikamata, nimekuja kulishtaki, watakufukuza.
But if you go to a police, when I sleep with my wife at night, there's someone who comes and this color sleeps with my wife while I'm asleep, and my wife sees him but cannot arrest. I've come to sue that one. They will chase you away.
Lakini ukileta hiyo kesi hapa, tutaishughulikia kwa jina la Yesu Kristo,
If you bring that case, we will deal with it in the name of Jesus Christ.
kwa sababu hiyo iko katika ulimwengu wa roho.
Because that is the realm of the spirit.
Sema amen.
Say amen.
Mahakama, mahakama, polisi na wengine wengi wanaohusika kama watu wanaosimamia wanadamu, wanadili nao katika ulimwengu wa kawaida.
A court, the court, police, and the rest of people who are involved with people that are dealing with men, they are dealing with them in the normal realm.
Madaktari, madaktari, nyinyi mmeona hapa mnaoangalia TV, watu baada ya maombi anatapika mjusi na alikuwa na kansa, kansa imekwisha.
Doctors, the doctors you have seen here, you who are watching TV, after prayer, somebody vomited and they had cancer and that cancer is finished.
Daktari akipima anaweza akasema ni kansa, lakini mbona haitibiki?
When the doctor they might say it's cancer, but why is it cured?
Anaweza akasema ni ugonjwa wa uvimbe, mbona tukipasua tuoni?
They might say maybe it's a tumor. But when we operate, that case is not see it.
Hiyo kesi hawezi kuiona, lazima uje hapa.
You must come here.
Hapa kuna macho, lazima ishughulikiwe.
Here there is eye that can deal with it.
Hebu sema kesi yako inaisha leo.
Say, my case will be finished today.
Simama juu, waambie watu watano, kesi yako inaisha leo.
Stand and tell five people, your case will be solved today.
Kesi yako inaisha leo.
Your case will be solved today.
Woo!
Woo.
Ayayayayayayaya.
Yeah.
Pokea upako.
Amen.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Amen.
Kuna kesi zinakusumbua, nimekuja kuzimaliza kwa jina la Yesu.
There are cases which are troubling you. I've come to solve them and finish them in the
Amen.
Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo ni jaji mkuu.
name of Jesus. Listen, let me tell you. Jesus Christ, He is the
Yes.
Kuna majaji walioko duniani na kuna Yesu Kristo ni jaji mkuu, na mimi ni jaji chini ya Yesu Kristo.
chief judge. There are judges in the world. And there is Jesus Christ who is the chief judge. And I am a judge under Jesus
Amen.
Nimekuja kumwakilisha Yesu,
Christ. I've come to represent Jesus.
Yes.
na kesi yako inakwisha.
And your case will be solved.
Kesi ya kansa itakwisha,
The case of
Amen.
kesi ya HIV itakwisha,
cancer will be solved. The case of HIV
Amen.
kesi yako ya kiuchumi itakwisha,
will be solved. Your case of
Amen.
kesi ya chuma ulete inakwisha.
economy will be solved.
Amen.
Your case of superstition will be solved.
Kila aliyeiba maisha yako anakamatwa.
Amen.
Whoever steals your life will be arrested.
Woo! Unayo habari?
Do you have this intel?
Kuna watu wanaishi maisha ya watu wengine.
There are people who are living other people's life.
Wewe unateseka, lakini kuna mtu anatembelea maisha yako.
You are suffering. But there's somebody who is using your life.
Nimekuja kukamata kila mwizi.
I've come to arrest every thief.
Amen.
Arise!
And shine.
Ensha.
Inua mkono juu, sema kamata mwizi.
Raise your hand and say, arrest the thief.
Kamata mwizi.
Sema tena.
Kamata mwizi.
Arrest the thief.
Sema kamata mwizi man.
Kamata mwizi man.
Arrest the thief, man.
Woo!
Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
John 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyu.
Vingapi?
Vyote.
Vyote.
Yes.
Vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo.
Vilifanyika kwa huyo. Yes.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
The beginning. In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
All things were made through him.
Endelea.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo huyo neno hakuna chochote kilichofanyika.
Ndani yake
Ndani yake yule neno ndimo kulikuwa na uzima.
ndimo ulimokuwa uzima.
Wote sema uzima.
Say life.
Muulize jirani yako, una uzima au una uhai?
Ask your neighbor, do you have life or you are living?
Muulize tena.
Do you have living or you have life?
Unajua watu wengi hawaelewagi.
Many people, you don't understand.
Yesu alimkuta mwanadamu ana uhai
Jesus, he found human being living, but did not have life.
lakini hana uzima. Alicholeta Yesu kwa binadamu sio uhai, ni uzima.
What Jesus came with to a human being, it was not living, it was life.
Uhai walikuwa nao.
They had living.
Unaweza ukawa na uhai lakini huna uzima.
You might have living, but you don't have life.
Leo utatoka na uzima.
Today you will live with life.
Amen.
Leo utatoka na uzima.
Amen.
Today you will live with life.
Nataka niuelezee uzima.
I want to explain about life.
Biblia inasema ndani ya yule neno
The Bible says, in the Word,
Yes.
kulikuwa na uzima.
there was life.
Uzima ni nini?
What is life?
Yesu anasema mwizi anakuja, mwizi anakuja kuiba, kuchinja, kuharibu.
Jesus is saying, a thief cometh, a thief cometh to steal, slaughter, and destroy.
Mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele.
I, Jesus, came so that they may have life and have it in abundance.
Sio uhai, sio uhai, sio uhai.
Not being alive, not being alive, not being alive.
Yesu akasema katika maandiko kwamba na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na Yesu uliyemtuma.
And Jesus said in the scriptures that the eternal life is this, to know you only true God and Jesus Christ whom we have served.
Uzima ni nini?
What is life?
Uzima ni nini?
What is life?
Ni kitu gani?
What is it?
Nataka nikupe siri.
I want to give you a secret.
Biblia inasema ndani ya yule neno
The Bible says, in the Word,
Yes.
kulikuwa na uzima.
there was life.
Wote sema uzima.
Say life.
Sema kwa sauti.
Say it loud.
Sema tena.
Say again.
Nataka kumwambia jirani yako aelewe.
I want you to tell your neighbor so that he can understand.
Mshike mkono, mwambie unaweza kuwa na uhai lakini huna uzima.
Tell your neighbor, you might have life. You might be a living, but you may not have life.
Ndio maana watu hawamuelewi Yesu alipowaambia watu walio hai, waliposema niache nikazike wazazi wangu, akasema waache wafu wazike.
That's why people, they don't understand Jesus. When he told the living people that let me go and bury my parents, he said, let the dead bury the dead.
Kwa nini?
Why?
Wako na uhai lakini hawana uzima.
They were living, but they did not have life.
Sema amen.
Say amen.
Biblia inasema ndani ya yule neno kulikuwa na uzima.
The Bible says, in the Word, there was life.
Endelea kusoma.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani yake neno
Yes.
In the Word,
ndimo kulikuwa na nini?
Na uzima.
there was life.
Wote sema uzima.
Say life.
Sema kwa sauti.
Say life.
Ongeza sauti.
Loud, life.
Hiyo nataka uielewe vizuri sana.
I want you to understand that very well.
Manake watu hawaelewi Yesu alikuja kufanya nini.
It means people, they don't understand Jesus.
Na ndio maana hata mtu akiokoka wanasema mbona unavaa kama sisi?
What did he came to do? That's why even when somebody said, why are you dressed like us?
Mbona wote tunapumua?
Why are we breathing together?
Kupumua sio uzima, ni uhai.
Breathing is not life, it's living.
Usipokuwa na uhai, usipokuwa na uzima, unakuwa unaishi lakini umekufa.
If you don't have life, if you don't have life, you are living, but you are dead.
Hello?
Lo, Breathing is not life, it's a living.
Kupumua sio uzima, ni uhai. Kupumua, hata mti unapumua, hata wanyama wanapumua, hata mimea inapumua, hata mbwa anapumua.
Breathing, even a tree breathes, even animals breathe, even plants breathe, even a dog breathes.
Ana uhai lakini hana uzima.
They are living things, but they are not having life.
Ona mmenyamaza kimya.
Why are you so quiet?
Mwangalie yako, mwambie una uzima, una uhai wewe.
Look at your neighbor. Are you a living being or you have life in you?
Mwangalie, mtikise, mwambie una uzima, una uhai.
Shake your neighbor. Are you a living thing or you have life?
Mwambie uwe navyo vyote, uhai na uzima, lazima utembee na wewe.
Please both. If you are living human life, it has to work with you.
Nisikilize, ndani yake neno kulikuwa na uzima.
Listen. In the Word, there was life.
Soma.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Ndimo kulikuwa na uzima, na ule ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amen.
Inua mkono juu, sema ndani ya neno kulikuwa na uzima, na ule uzima, ule ule uzima, ule ule uzima ulikuwa nuru ya watu, sio giza la watu, nuru ya watu.
Let's try and say, in the Word, there was life. And that light, the same light, the same light was the light of man. No darkness, light of man.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
And the light shines in the and darkness did not comprehend it.
Listen, Bible inasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, akampuliza pumzi ya uhai, na kuna kitu alikiweka juu yake kinaitwa uzima, ambacho kikitafsiri vingine kinaitwa nuru, na ukitafsiri tafsiri nyingine kinaitwa utukufu.
Sikiliza. The Bible says God created a man after his own image and breathed the living breath. He put something else called life. If you interpret it's called life. If you put another interpretation, it's called glory.
Alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru inatembea.
When he created a human being, human being was a living, and that living was light that walking.
Akipita kila kitu kinamwogopa, kila kitu anakishinda.
If we walk, everything be afraid of it. Everything overcomes.
Watu sema amen.
Say amen.
Adamu kabla ya kula tunda alikuwa anatembea na mamlaka kamili
Adam, before eating the fruit, he was walking with authority, with light,
na nuru, ambayo akipita mahali giza halimuwezi, umaskini haumuwezi, magonjwa hayamuwezi.
that wherever he goes, darkness comprehended him not, poverty comprehended him not, diseases comprehended him not, darkness.
Giza, tukizungumzia giza, ni kitabu, ni kitabu chenye cover linaitwa giza.
If we talk about darkness, it's a book. It is the book with the cover called darkness.
Ukianza kufunua ukurasa wa kwanza wa giza, ukurasa wa kwanza unasema uchawi, uganga na ushirikina.
If you open the first of darkness, the first page says witchcraft, sorcery, and the second chapter, poverty.
Ukurasa wa pili umaskini. Ukurasa wa tatu magonjwa.
And the third chapter, diseases.
Ukurasa wa nne upumbavu.
And the fourth chapter, foolishness.
Ukurasa wa tano kilio na manunguniko.
The fifth, crimes and more.
Ukurasa wa sita masikitiko.
The sixth chapter, sadness.
Ukurasa wa saba mateso.
Seventh chapter, affliction.
Yote hiyo ni tafsiri ya giza.
All of that is the meaning of darkness.
Sema tafsiri ya giza.
Say the meaning of darkness.
Sema tena.
The meaning of darkness.
Sema wote.
The meaning of darkness.
Sema tafsiri ya giza.
The interpretation of darkness.
Sasa hii ni nguo nyeupe, ishikilie hivyo. Yes, wewe ndio mshike. Huyu ni Adamu.
This is Adam.
Ni Adamu. Labda tutaacha sura yake tu, lakini kote
Is Adam. But all is covered with light.
amefunikwa na nuru. Sema amen.
Say amen.
Hii nuru ina tafsiri.
This light, the first interpretation is life.
Tafsiri ya kwanza ni uzima. Yesu alikuja akasema, nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele.
Jesus came. He said, I've come so that you may have life and have it in abundance.
Sema amen.
Say amen.
Ndani yake kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
In him there was light, and the light was life of man.
Sema nuru ya watu.
The light of man.
Nuru ya watu.
Adamu alipoumbwa alifunikwa na uzima.
When Adam was created, he was covered with life.
Hakuna giza lingemshinda,
No darkness would have defeated him.
hakuna umaskini ungemshinda.
No poverty would have defeated him.
Akitembea bustanini, kila mnyama anamuinamia na miti inamuinamia.
If we walk in the garden, every animal bow before him, and trees bow to him.
Sio miti inampangia kwamba maembe utakula mwezi wa 4.
No trees planted him that you'll mangoes April.
Yeye ndio anaamua, nataka kula maembe mwezi huu, nataka kula maembe kesho, na maembe kesho miti inaleta.
He decides, I want to eat mangoes this month. I want to eat mangoes tomorrow. And tomorrow mangoes bear fruits or mangoes.
Nataka kesho niende mahali fulani, nataka kesho niendeshe gari fulani.
I want tomorrow to go this and there. I want tomorrow to drive this type kind of car.
Sio yeye anahangaika, anachotaka kinaanza kutendeka.
It's not him who what he wants begin to be done.
Kutokufanikiwa ni giza, lakini baada ya upako huu nuru itaingia katika maisha yako.
Not prospering is darkness. But after this anointing, light will enter into your life.
Amen.
Wangapi wanasema nitaishinda giza?
How many are saying we'll overcome?
Wangapi wanasema nitashinda giza?
How many are saying we'll conquer over darkness?
Kuna watu mko hapa, maisha unaoishi sio yako, maisha yako yanarudi katika maisha yako.
There are people you are here. The life you are living is not yours. Your life will be restored back to your life.
Sikiliza, Adamu akiwa na mamlaka, na ndani ya Adamu hakukuwa na njaa nyingine, hakuwa na njaa ya chakula, kwa sababu chakula akifikiria tu anataka kula chakula kipo.
Listen, Adam, while having authority, and in Adam, there was no any hunger. He did not hunger over food, because food, if we think of eating food, the food is there.
Hakuwa na njaa ya magari, hakuwa na njaa ya maisha, hakuwa na njaa ya afya, hakuwa na njaa na kiu ya chochote.
He did not hunger over cars. He did not hunger over life. He did not hunger over health. He did not thirst over anything.
Chochote anachotaka.
Anything he wanted.
Kiu ya Adamu ilikuwa ni moja tu, ni kiu ya kumwabudu Mungu.
The thirst of Adam was only one: the worship to God.
Nitakufundisha, kiu zote zitaisha, utabaki na kiu ya kumwabudu Mungu.
I will teach you. All thirstiness will be, you will remain with the thirst to worship God.
Yaani unawaza kwenda ibadani, ndio kitu kinachokusumbua, kwamba lini ibada inafika, sio lini nitaendesha gari, sio lini nitajenga nyumba yangu.
You think of going to the service. That is what troubles you. That when will the service come? It's not when will I drive a car. Not when will I drive my house.
Ukianza mipango itafanikiwa, ukianza mipango itastawi,
If you start plans, will prosper. If you start the plans will flourish.
ukipanga jambo litafanikiwa.
And when you want something will prevail.
Bible inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, njaa ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao.
The Bible says, better the thirsty and hunger of righteousness, hunger of righteousness, for the kingdom of God is theirs.
Watu wengi duniani, hata wewe unayenitazama, kuna kiu nyingi zinakusumbua, zingine zinakunyima mpaka usingizi.
Many people in the world, even you who is watching, there are many thirsts that trouble you. Others, they even deny you.
Mwingine unawaza nitalipa lini madeni, mwingine unawaza nitajenga lini, mwingine unawaza nitafanikiwa lini, nitaolewa lini.
Others, you think, when will I pay the debt? Others, you think, when will I be married?
Ni kiu zote hizo.
All of them are thirsty.
Lakini Yesu alipokuja, neno la Mungu lina uzima, na ule uzima ni nuru.
But when Jesus came, the word of God has life, and that life is light.
Nuru, nuru ni jawabu la kiu ya kuondoa giza.
Light, light is an answer of thirsty, of removing darkness.
Oh, utanielewa.
You'll understand.
Mtu anayetamani kujenga anakuwa na kiu ya kutoka nyumba ya kupanga aweze kujenga nyumba yake.
Someone who desires to build, they are thirsty to come out of their renting house, build their own house.
Siku akipata nyumba anasikia kama kuna kiu imeisha, lakini bado hiyo kiu haiishi.
The day they found their house, it felt like the thirst is gone. But that thirst does not go.
Ukiingia nyumba yako saa hiyo unaanza kutamani kuwa na nyumba nyingine.
When you enter your house, the moment you enter to your house, you begin to think of another house.
Ukiwa na kiu ya kuwa na gari, saa hiyo unapata gari yako, ndio saa kiu ya gari nyingine inaanza.
If you thirst of a car, the moment you find your car, the moment the thirst of another car begins, you will never breathe.
Hautapumua, lakini njia hii nakupa, itafuta kiu zote, itabaki kiu ya kumcha Bwana, na vitu vingine vitakuwa na kiu na wewe.
But this way I give, you will quench all your thirsty. You will remain with the thirst of worshiping the Lord. The rest will thirst over you.
Pesa itakuwa na kiu na wewe, kazi itakuwa na kiu na wewe, ndoa itakuwa na kiu na wewe.
Money will thirst over you. Jobs will thirst over you. Marriage will thirst over you.
Sio wewe kuwa na kiu na ndoa.
Or you thirst over marriage.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Wangapi wanataka kuwa na kiu ya Mungu ndani yao?
How many want to thirst over God?
Kiu yako itakayobaki ni kusoma neno la Mungu.
Your thirst that you remain is to read the word of God.
Kiu yako itakayobaki ni kupokea neno la Mungu, ni kuomba, ni kuabudu.
The thirst that will remain is to receive the word of God, is to pray, is to worship.
Ndio kiu Adamu alikuwa nayo.
That was the thirst of Adam.
Yaani anakaa, miti inaleta matunda, dhahabu ziko ndani ya bustani, kila kitu anacho.
He sees trees bring fruit, gold are in God, everything he has.
Akitaka mke anapata Eva, anaitwa.
If he want a wife, he got Eve.
Alipata Eva.
He got Eve.
Yaani anachotaka kinakuwa kabla hajaomba.
Whatever he wants, before even he prayed, the thirst every night hour, God comes in the evening, and he sit with Adam and Eve.
Kiu yake ni Mungu. Kila saa 9 Mungu alikuwa anakuja jioni, alafu anakaa na Eva na Adam, wanamwabudu, wanamwimbia Yesu, Mungu anaondoka, wanabaki.
They worship him, they sing him, and Jesus leaves, they remain.
Kiu yao Mungu arudi tena, kesho Mungu ifike haraka.
The thirst is for God to come again. Tomorrow, let it come quick.
Ndio kiu yao, sio hela zifike wapi, sio kazi nitapata lini.
That was their thirst. Not money to come quick. Not when will I find job.
Kiu yao Mungu unakuja saa ngapi?
Their thirst, God, what time are you coming?
Muulize yako, una kiu gani leo?
Ask your neighbor, what thirst do you have?
Muulize, muulize una kiu ya nini?
Ask your neighbor, what thirst do you have? You have thirst over what?
Una kiu ya hela?
Thirst over money, thirst over marriage, thirst over house.
una kiu ya ndoa, una kiu ya nyumba. Hizo kiu zinakatwa leo.
All those thirst to today.
Yesu akasema, yoyote aliye na kiu aje kwangu anywe.
Jesus said, whoever thirsty, come to me and drink.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Pigia tena Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Najua una kiu nyingi.
I know you have many thirsts.
Wengine una kiu ya pombe, mwingine una kiu ya maji, mwingine una kiu ya hela.
Others you are thirsty over alcohol. Others you are thirsty over water.
Ndio maana usiku na mchana unahangaika.
Others you are thirsty over money. That's why day and night you are troubled.
Mwingine umejenga nyumba haina umeme, una kiu ya TANESCO kuwekea umeme.
Others you build the house with no electricity. You are thirsty over electricity.
Kila siku unafanya kazi upate hela ili utimize kiu yako.
You are working day and night to satisfy your thirst.
Nataka leo kiu zote ziishe kwa jina la Yesu.
All the thirstness to be quenched in the name of Jesus.
Maana ya kiu kuisha haina maana hautapata umeme.
After the quenching of your thirst, doesn't mean that you won't.
Maana ya kiu kuisha, maana yake kiu ikiisha kwako, umeme unakuwa na kiu na wewe.
After the thirst to quench, it means you thirst and electricity began to thirst over you.
Ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Mungu alipotuumba alitubariki, hakutuweka chini ya vitu, alituweka juu ya vitu.
When God created us, He blessed us. He did not put us under things. He put us on top of things.
Sio si tuwe na kiu na vitu, vitu viwe na kiu na sisi.
Not us to thirst over things, but things to thirst over us.
Pesa.
Money.
Ndio maana Yesu akaja akasema hamwezi kutumikia mabwana wawili.
That's why Jesus came. And he said, you cannot save two masters.
Yaani ukiwa na kiu ya mali, mali inageuka kuwa bwana kwako.
When you have thirst over wealth, wealth turns to be master to you.
Akasema hamwezi kuwa na kiu za watu wawili, kutumikia mabwana wawili, Mungu na mali, lazima utamsahau mmoja.
He said you cannot thirst over two and save two masters, God and wealth. You despise another.
Akaanza kuwafundisha msisumbukie maisha, maana msiwe na kiu hiyo, iweni na kiu na ufalme, na haya yote mtazidishiwa.
And you start to teach them. Do not worry your life. You may do not have thirst over that. Thirst over the kingdom. And the rest will be added to you.
Amen. Yes.
Wangapi wanataka kiu ya ufalme in Jesus name?
How many want thirst over the kingdom in the name of I know there are many things you love to have them.
Najua kuna mambo mengi unapenda uyapate, mengine yamekunyima usingizi, mengine yamekufanya mpaka umefanya vitu ambavyo sio vya kibinadamu ili upate tu, lakini bado hujapata.
Others they've denied you asleep. Others they made you do things which are not human. But for you to get the then you lack asleep.
Unakosa usingizi kama Petro alivyokosa usingizi, lakini bado hujapata.
Like the way Peter lacked asleep, but you did not find it.
Master amekuja, Yesu Kristo.
The Master Jesus of Jesus Christ.
Kila kitu kitakuwa kinakutumikia, sio wewe kukitumikia.
Everything will not you to save it.
Inua mkono juu, sema mimi nitamtumikia Bwana.
Say, I will save the Lord.
Sema tena, mali zitanitumikia mimi.
I will save the Lord. Worth will save me.
Sema tena, mimi nitamtumikia Bwana, mali zitanitumikia mimi.
I will save the Lord. I will save the Lord. Worth will save me.
Mimi nitamtumikia Mungu, mali zitanitumikia mimi.
I will save God. Worth will save me.
Neno kutumikia, watu wanafikiri ni kama hivi mimi ninavyohubiri, ni kama kuponya wagonjwa.
The word to save, people think it's like the way I preach. It's like Jesus saving the first is you are thirsty.
Kutumikia namba 1 ni kiu yako. Unapokuwa na kiu ya maji, unayafuata mpaka mtoni, inaitwa kutumikia.
When you are thirsty of water, you seek them to the street. That is called saving.
Ndio maana Yesu alimwambia mama Msamaria kwamba nyinyi mama, ungejua anayekuomba maji, ungelimuomba yeye maji yaliyo hai.
That's why Jesus saw the Samaritan woman that you, woman, if only you knew the one who is asking water from you, you could have asked him the water, the living water, the water that you are drawing.
Maji haya mnayochota, hata ukinywa leo utaikuwa na kiu tena, lakini nitakapokupa maji mimi hautaona kiu milele, bali yale maji nitakayokupa yataingia ndani yako, yatageuza chemichemi, itakuwa chemichemi ya maji ya uzima.
Even when you drink today, you will thirst again. But when I will give you water, you will never thirst again. The water that I will give you, they will enter in you. They will turn into the spring. It will be the spring of the living waters.
Hallelujah. Yes.
Oh!
Glory.
Punga mkono juu, sema nataka maji ya Yesu.
Wave your hand and say, I want the waters of Jesus.
Nataka maji ya Yesu.
Sema nataka maji yaliyo hai.
I want the living waters.
Sema tena,
Nataka maji yaliyo hai.
I want the living waters.
sema tena,
Nataka maji yaliyo hai.
I want the living waters.
sema tena.
Nataka maji yaliyo hai.
I want the living waters.
Ndio
Yes.
Yes.
akasema ya.
He said,
Sema haleluya,
Hallelujah.
hallelujah.
sema haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akasema mama, kila siku nakuja kuchota maji hapa, lakini wewe mama una kiu nyingi sana.
He said, woman, every day you come and draw water here, but you have many thirsty.
Na hapo ulipo wewe mama, mume wako yuko wapi?
Where you are, you woman, where is your husband?
Akasema sina mume.
He said, I don't have a husband.
Akasema ndio maana unasema una kiu, kwa sababu hapo ulipo unao watano na bado una kiu.
That's why you said you are thirsty. Because where you are, you have five, and yet you are thirsty.
Watano umewafungia, watano umechukua, na yule uliyemfungia nyumbani uliye naye sasa sio wako,
Five you have closed them. You have taken five. And the one you closed at home, the one you have is not yours.
Amen.
na bado una kiu na mimi.
And yet you are thirsty for me.
Yes. Yes.
Yaani yule mama alikuwa amekamata wanaume za watu mtawani, kwenye mtaa kama watano.
That woman, Arrested, he called men in the street, about 5 of them.
Akipita nyumbani kwako, mume wako alikuwa haponi.
When she goes to her house, your husband is in danger.
Ni mama ana kiu kali
She was a woman with a high thirst
ya wanaume.
Yes.
of men.
Alibeba wanaume mpaka kwenye mtaa ule.
She carried men even to that street.
Kwenye ule mtaa alikuwa haendi kuchota maji mchana asubuhi, maana wanawake wenzake wangempiga na mawe.
In that street, she was not going to draw water in the morning. For other women would have waiting for other people to, and at
Alikuwa anasubiri wote wamemaliza, saa 6 yeye ndio anaenda.
Yes.
noon she goes.
Na Yesu alijua kuna mtu ana kiu ya kupitiliza, nataka nikate kiu yake, na hajaki asubuhi,
And Jesus knew there's somebody who has over thirst.
Yes.
And he doesn't come in the morning.
anakuja saa 6.
Yes.
She comes.
Yesu akaambia wanafunzi,
Yes.
And Jesus told the disciples, leave me
niacheni kisimani saa 6.
Yes.
at the pool by the well.
Oh.
Wakasema unasubiri nini hapa?
Afternoon. What are you waiting for here?
Wanawake wameacha kuchota maji saa hizi.
People, they cannot draw water now.
Akasema nina mtu namsubiri.
And there is a person that waits.
Yesu alikuwa anakusubiri wewe hapa Tunduma.
Jesus was waiting for you.
Amen.
Amenituma kukata kiu yako.
Has sent me to quench your thirsty.
Amen.
Sema ya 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 ya.
Ya, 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 ya.
Say, yeah, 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 yeah.
Inua mikono juu, sema kiu inakwisha.
Raise up your hand and say, thirsty will be finished.
Sema tena.
Kiu inakwisha.
Thirsty will be quenched.
Sema tena.
Kiu inakwisha.
Thirsty will be quenched.
Kiu yako inakwisha.
Amen.
Your thirst will be finished.
Hiyo ni kiu ya uchumi inakwisha.
Amen.
Whether the thirst of economy will be finished.
Hiyo ni kiu ya maji inakwisha.
Whether the thirst of water will
Amen.
Ya maji yasiyo sahihi inakwisha.
be finished. Of wrong water will be finished.
Kiu ya huyu alikuwa na kiu ya wanaume.
This had thirst of a man.
Na Yesu alipomkuta mama alifika kisimani,
And when Jesus found her, the woman arrived to the
Yes.
akamkuta Yesu, akamwambia Yesu.
pool, finding Jesus. Said, Jesus.
Yesu akamwambia mama, naomba maji.
And Jesus said, woman, please give me water.
Yes.
Akasema unajua mimi ni Myahudi, mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi, hatuwezi kuchangamana.
Said, you know, I'm a Samaritan. You are a Jew. We cannot mix.
Yesu akamwambia mama, ungejua naye kuomba maji
And Jesus said, if only you knew the one who is asking water from you.
ni nani, na sio tu ni nani, na karama ya Mungu,
Who is he? And not only who is he, and the gift of God.
Yes.
kipawa cha Mungu.
The gift of God
Ungeacha huo mtungi, ungemwomba yeye akupe maji yaliyo hai.
would have lived that basket and ask him to give you the living waters.
Amen.
Mama akasema, wewe ni kijana mdogo tu na baba yetu ni mzee, alishakufa.
And the woman said, you are a very young man. And our father, the old man, died.
Yakobo alichimba kisima, wewe utapata wapi maji?
Jacob, he dig this well. Where will you get the water?
Umechimba kisima wapi?
Where did you dig your well?
Yesu akamwambia, naomba usome hapo hapo tu.
And Jesus told her.
Yesu akamwambia
And Jesus told her,
Yohana 4 kuanzia Yesu akajibu Yohana 4.
hapo hapo,
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama za Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
kama ungejua karama za Mungu na ni nani anayekuambia nipe maji ninyi, ungelimwomba yeye naye angelikupa maji yaliyo hai.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima hiki ni kirefu.
Akamwambia ni kirefu, basi umepata wapi hayo maji yaliyo hai wewe kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima akanywa maji yake na watoto wake na wanyama wake?
Basi ungeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini
Yesu akajibu akamwambia, kila anayekunywa haya maji ataona kiu tena. Ndio maana unakunywa maji haya na kesho utakuja kuchota,
Yes.
tomorrow you come to
na kesho kutwa na kuchota, manake lazima uyainamie kwamba we maji na kusujudia.
it means you must bow. Your water, I worship you.
Yes.
Huwezi kuchota hivi, unainama.
You cannot take water like this. You bow.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Akasema mama,
Yes.
Said, woman,
utataka maji tena,
Yes.
you come for water again.
na kitu kingine sio haya maji tu,
Yes.
But not only water.
una kiu nyingine naiona.
You have another thirst that I see.
Yes.
Soma.
Walakini yote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Atakaye kunywa maji nayompa mimi hawezi kuona kiu milele. Yale maji ninayompa mimi yatageuka ndani yake chemichemi ya nini? Ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Akamwambia, Bwana, nipe hayo maji nisione kiu wala nisije hapa kuchota.
Yesu akamwambia, nenda akamuite mmeo uje naye.
Yesu akamwambia, nenda kamuite. Alimuuliza swali tu, una mume?
Yes.
Mama akasemaje? Soma.
Uje naye hapa.
Aya.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Haraka. Mama kawai haraka akasema sina mume, wakati anaye.
Yes.
Anaye.
Yes.
Na wapo wanawake wengi wanakuambia sina mtu kaka, wakati anaye.
There are many women who are saying, I don't have anyone, brother, but they have some.
Na una mtu, sina mtu kaka.
Do you have anyone? You say, I don't have.
Na ameacha mtu nyumbani.
And they have left somebody at home.
Na huyu mwanamke alikuwa hivyo.
And this woman was like that.
Anaye akasema sina.
Having the man say, no, I don't
Yesu akasema,
Yesu akamwambia,
have.
akamwambia, umesema kweli, umesema vyema huna mume.
umesema vema, sina. Yes.
Kwa maana umekuwa na wanaume watano, na uliye naye sasa siye mume wako.
Kwa maana umekuwa na wanaume watano na uliyemfungia nyumbani sasa sio wako.
Hapa umesema kweli.
Umesema ukweli, una mume. Wanaume unao, mume una.
Yes.
You have men, but you don't have a husband.
Wanaume unao, lakini mume hauna.
You have men, but a husband you don't have.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Mama kukata habari hiyo akapata neno la uzima, kiu ya wanaume ikaisha, kiu ya maisha ikaisha, akaanza kuchapa injili.
Carrying that, she found and that thirst of men and the thirst of life was finished.
Sema amen.
She began to preach the gospel.
Amen.
Say amen.
Kahaba akawa mhubiri,
And the harlot became a preacher.
akawa mhubiri, akahubiri kijiji chote, akahubiri Tunduma yote, akawaleta kwa Yesu, akaambia njooni muone.
She became a preacher. She preached to the whole village. She preached to the whole and brought them to Jesus.
Hajui hata kuhubiri okokeni, yeye injili yake njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote.
And he told them, come and she did not say, she said, come and see the person who told me all of my things.
Na wote wakaamini wakaokoka.
And all of them believed and they came.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Clap your hands to Jesus.
Sasa haya maji ya Yesu yanaleta uzima.
Now these waters of brings life.
Uzima.
Life.
Nimesema unaweza kuwa na uhai lakini hauna uzima.
I say, you might be living, but you don't have life.
Sasa Adamu alikuwa na uhai na alikuwa na uzima, na Mungu alimwambia siku ukila hili tunda utakufa.
Now Adam was living and yet had life. And God told him, the day you eat this fruit, you will die.
Ye Adamu alifikiri atakufa azikwe.
And Adam thought he will die and he will be buried.
Mungu alichokuwa anasema, anasema utakufa, maana yake uzima utaondoka,
What God was saying, it was saying you will die. It means life will be departed out of you, not living.
sio uhai. Adamu alipokula Eva
When Eve ate,
Yes.
akaona hafi, sasa mbona hajafa?
he didn't, she saw she was not dying. She was not dead.
Naye akala, hawakuanguka wakafa.
And she ate. All of them did not fall and die.
Kilichoondoka ni ule utukufu wa uzima.
What left was the glory of life.
Yes.
Adamu akajishangaa yuko uchi.
And Adam was surprised.
Nini kimeondoka?
What left?
Ni utukufu.
It was the glory.
Nini kimeondoka?
What was left?
Ni mamlaka.
It was authority.
Nini kimeondoka?
What left him?
Ni kitu ambacho kikiwa juu yako mali zinakuinamia, utajiri unakuinamia, watu wanakuinamia, mafanikio yanakuinamia.
It was something that when it's upon you, wealth bow to you, riches bow to you, people bow to you, prosperity bow to you.
Kilipoondoka hata ardhi ikamwambia Adamu, sasa wewe sio bosi wangu, utalima kwa jasho, sikupi chakula,
When departed, even the land said, Adam, now you're not my boss. You will farm with your sweat.
Yes.
I won't give you food.
nakupa miba.
I will give you thorns.
Miti nayo ikaanza kumwambia Adamu, mimi kuanzia leo sio mtumwa, hutakula maembe kila mwezi.
And trees too began to tell Adam, from today I'm not a slave. You will not eat mangoes every month.
Utakula mwezi wa 12 tu ndio maembe nitatoa.
You will eat the month of December, and I will give you mangoes.
Kwa hiyo lazima ufanye kibarua cha kunipalilia na kunisubiria.
So you must make sure you farm me and wait for me.
Kila matunda yakaasi
Every tree and rebelled.
yalikuwa yanatoa matunda kila mwezi, yakaasi kwamba utakula mara moja kwa mwaka.
They were giving fruits every month. They rebelled that you will eat once a year.
Adamu akawa anasubiria matunda akiwa na hamu ya maembe.
And Adam was waiting for fruit. If we desire to eat mango, the tree of mango tells until December.
Mti wa maembe unamwambia mpaka mwezi wa 12. Akiwa na kiu ya maisha, anataka kupata cheo, anaambiwa mpaka miaka 5 tutapandisha cheo.
If he had thirst of a life, want to be promoted, he was told, till 5 years he will promote you.
Nimekuja kukufundisha na mmesikia shuhuda zingine kwenye redio na TV.
I've come to teach you. You have had other testimonies radio after this anointing.
Baada ya upako huu watakupandisha vyeo kirahisi rahisi tu.
They will promote simply.
Amen.
There are people in your life.
Haukupangiwa kukutana nao maisha, lakini shetani amekukutanisha nao na wameharibu future yako.
They are not planned you to meet them. But Satan has you and they've destroyed your future.
Bwana amenituma, baada ya upako huu utakutana na watu sahihi kwenye maisha, utakutana na watu sahihi kibiashara, utakutana na marafiki sahihi katika maisha.
The Lord has sent me. After this anointing, you'll meet you the right people in life. You'll meet the person you have right business. You'll meet right friends in life.
Ambia watu wawili, kutana na watu sahihi.
Tell two people, meet right people.
Mwambie utakutana na watu sahihi.
You will meet the right people.
Kuna mtu ukikutana naye historia yako inabadilika.
There are people when you meet your history, just meeting him or her.
Kukutana naye tu, mwingine hakupi hela, ataongea na wewe tu na historia yako imebadilika.
Others, they don't give you money. They will just say a word and your history will change.
Kuna mtu sahihi kwenye maisha yako, anaona usichokiona, na ukikutana naye, hata kama kwa ajui anakwambia,
There is a right person in your life. He sees what you cannot see. And when you meet him, even though they don't know that they tell you, they will tell you something
atakwambia kitu kitakachokufanya macho, kitakachofanya macho yako afunguke na uanze kuona ulichokuwa huwezi kuona.
that will make your eyes be open.
Kwa Yesu yote yanawezekana.